Kumekuwa na magonjwa ambayo hayaripotiwi mara kwa mara kwenye jamii, lakini ni magonjwa ambayo yamekuwa yakileta madhara wakati mwingine. Na kama ambavyo tumeona Dar es Salaam imetokea taarifa ya mama ambaye amejifungua mapacha na kuwatelekeza wale watoto kwenye kituo cha mabasi. Lakini watu wameangalia kwenye upande mmoja kwamba ni wamewatupa, lakini daktari, kuna kitu kinaitwa kifafa cha ujauzito, kifafa cha mimba. Tutake kufahamu kifafa cha mimba kipoje, na tuanzie hapo.
Okay. Tunasema kifafa cha mimba kwa lugha ya Kizungu tunaita eclampsia. Yaani hii ni degedege ambayo anaipata mwanamke mjamzito ambayo haihusiani kabisa na ule ubongo, yaani kama vifafa vingine vinahusiana na matatizo kwenye ubongo wenyewe, haihusiani kabisa. Sababu kubwa inakuwa ni hali ya shinikizo la damu kwa juu.
Ndio. Na vitu gani ambavyo vinapelekea kifafa hichi cha mimba? Factors ni zipi hasa zile kubwa?
Sababu zinazopelekea mtu awe na kifafa cha mimba mara nyingi sana ni hali ya kuwa na shinikizo kubwa la damu, na kama pia alikuwa hahudhurii kliniki, ili maana unapohudhuria kliniki daktari atakupima kwanza kujua shinikizo lako la damu likoje, lakini pia kuangalia pia kuna kitu kingine kinaitwa protini inaposoma nyingi kwenye nini, kwenye mkojo. Pia daktari anaweza kumwambia kwamba kunaweza kaletea tatizo fulani ambalo linaweza kuleta usugu kwenye tatizo kwenye figo au kwenye ini. Kwa hiyo ni muhimu sana mjamzito kabla ya kujifungua kuanza kliniki, kwenda hospitalini ili kujua matatizo hayo kama yapo, basi yatatuliwe mapema kabla ya kupata matatizo hayo ya kifafa cha mimba.
Lakini daktari, nyie ndo mnaokutana sasa na watu wenye madhila kama haya. Je, masuala ya magonjwa ya kurithi pia kwenye ukoo wenyewe hauwezi kaingia hapa?
Ni miongoni pia mwa sababu ya magonjwa kama wazazi wake miongoni mwao au mwa watu walio katika ukoo wake waliwahi kuwa na tatizo hili, tunasema ni tatizo la kijeni. Jeni yani ina maana kurithi, ambapo wanaweza karithi hili tatizo hili.
Ndio.
Kwa kama kuna wazazi wake pia waliwahi kuwa na hiyo tatizo, basi ni muhimu sana pia kuwa chini ya uangalizi wa daktari wakati hata mpaka atakapojifungua.
Je, ni madhara gani moja kwa moja ambayo yanaweza yakampata mtoto ambaye sasa ndio yuko tumboni mwa mama huyo ambaye ana kifafa cha mimba?
Yule mtoto anaweza akapata madhara. Kwa mfano, unaweza kukaa kumeziba kwenye lile kondo lake ambalo ndo linafanya mawasiliano kati ya mama na huyo mtoto, ambalo ndo linapeleka vyakula kwa yule mtoto. Kwa hiyo yule mtoto anaweza akapata madhara na pia akazaliwa kabla ya umri wake. Kwa hiyo ina maana anaweza asipate vyakula au zile chembe-chembe ambazo zinatakiwa zitoke kwa mama kwenda kwa mtoto na hewa inayotakiwa kwenda kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto vinaweza vikablock na mtoto akazaliwa kabla ya umri wake.
Dalili ni zipi ambazo naweza nikaziona kwamba sasa mke wangu mimi tayari ana kifafa cha mimba? Ni zipi hizo?
Mwanamke ambaye anaweza akaonyesha kwamba ana dalili za kifafa, dalili za awali ni kama kwa mfano anakuwa na maumivu ya misuli, lakini pia anaweza kawa na degedege ya mara kwa mara, lakini pia anaweza kawa mkali mwenye hasira, anaweza kumtambua hivyo, lakini pia anaweza kawa anapoteza fahamu mara kwa mara. Lakini pia zipo zingine ambazo zinaweza ukaziona kwamba kila wiki anaongeza kilo moja ya uzito, nayo ni dalili. Pia kichwa mara nyingi kuuma au kichefuchefu na kutapika mara kwa mara, lakini maumivu ya tumbo makali kwa muda, lakini pia anaweza kawa anavimba mikono na ile na uso wake, na pia anaweza akapoteza uwezo wa kuona, yani kwenye mwanga mkali anakuwa anapata shida ya kuona. Hizo ni miongoni mwa dalili ambazo anaweza akaziona kwa mwanamke ambaye ana shida ya hiyo tatizo la kifafa cha mimba.
Dr. Chris Brown, tutake kufahamu pia ni umri gani sasa ambao huwa kwa wanawake ambao unawakumba mara kwa mara, ni umri gani? Ni hawa ambao wanapata mimba ya kwanza au ni baada ya miaka kadhaa pia?
Okay, mara nyingi huwa tunasema mwanamke ambaye anapata mimba ya hiyo ya kwanza huwa ndio inayomsumbua, lakini sana sana tunasema kuanzia umri wa miaka 40 kupanda juu au miaka 20 kushuka chini ndio wanapata sana na hili tatizo.
Na kwa nini imelenga kwenye huu umri wa miaka 20 kushuka na miaka 40 kupanda juu? Kwa nini ni kwenye huu umri ugonjwa huu unawasumbua kina mama?
Mara nyingi hasa hawa walio na umri chini ya miaka 20, kwanza ni wanakuwa hawajaizoea hiyo tatizo, wanaona kama ni la kawaida. Kwa mara nyingi wanaweza kawa pia kuna hali ile ya kupuuzia kufika kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Lakini pia wale ambao wamekuwa wamezaa watoto wengi pia nao inaweza likawapata pasipo kutarajia. Anaweza kawa alizaa watoto wengine kawaida, lakini baadaye akapata hiyo tatizo la nini la kifafa pale anapokuwa na miaka zaidi ya hapo ya 40.
Nini kama mimi natakiwa kufanya cha kwanza kabisa baada ya kuona hali ile tayari mke wangu anayo?
Aha, cha msingi ni kwanza huyo wewe kama mbaba au mume wa mke ambaye ana shida ya kifafa cha mimba ni kuwa na mawasiliano ya karibu sana na daktari ambaye atakuwa karibu kwa ajili ya kumchunguza au kumpeleka kituo cha afya ili daktari aweze kumchunguza na kukupa ushauri nini cha kufanya ili unapoona dalili fulani kabla ya kutokea ile tatizo.
Na ugonjwa huu unatibika?
Ugonjwa huu ukiwahi mapema unatibika. Huwa mara nyingi tunaondoa hilo shinikizo la damu kuangalia na tutapima kwanza. Tunapopima, tunapoona shinikizo la damu ni kubwa, kwa mfano lina range kwenye 150 kwa 100, inabidi huyu lazima afanye nini? Apewe dawa ya kutibu kwanza shinikizo la damu, alafu ndipo akikaa vizuri anarudishwa nyumbani na kuendelea na maisha mengine.
Kuna wakati mwingine watu walioko maeneo vijijini wao wakiamini kwamba labda ule mtu ni amelogwa, na wengine wakipewa tiba za madawa ya asili. Je, madawa ya asili yana nafasi gani kwenye kutibu ugonjwa huu? Kama hayatibu, ni upi wito wako hasa kwa jamii ambayo inakusikiliza muda huu?
Kamwe hatushauri kupewa mtu dawa za asili kwa kutibu kesi kama hii, kwa sababu hizo dawa za asili hazina kiwango ambacho anatakiwa apate huyo mtu. Hospitalini hizi dawa anapewa mtu kulingana na hali daktari anavyomuona kwamba hii dawa itaenda kusaidia kitu gani, lakini huko unapompa hizo dawa zisizokuwa na kiwango au gramu gani anapewa mtu, ina maana unaweza kusababisha matatizo kwanza kwenye figo, unaweza kusababisha matatizo kwenye ini. Kwa ni muhimu sana daktari ambaye ana elimu na utashi wa afya ya binadamu ndiye anatakiwa kumhudumia huyo mgonjwa mwenye tatizo hilo.
Je, vifo vya mama na mtoto ambao vinatajwa kuongezeka wakati mwingine vikipungua, huu ugonjwa pia unaweza kuwa sababu kubwa hasa ya kupelekea hadi kifo cha mama na mtoto?
Ya, ipo ni mara nyingi sana wazazi wengi wanapoteza maisha kwa sababu ya matatizo haya ya kifafa cha mimba, na pia watoto wengine wanazaliwa kabla ya umri wao, wakati tunaita hawa njiti, wanazaliwa kabla ya umri wao, ina maana au miezi kutimia, kwa sababu ya tatizo hili la shinikizo la damu kuwa juu.
Sawa, nini wito wako hasa kwa jamii ambayo inakusikiliza muda huu, ambaye huenda sasa ni kina baba watarajiwa baadaye, kina mama watarajiwa ambao wanakusikiliza muda huu, wito wako ni upi hasa pindi ambapo wataweza kukutana na changamoto kama hii?
Mimi nimwambie msikilizaji kwamba anapoona yani anakaribia kwenda kupata mwenza au hata amepata mwenza, basi ni muhimu sana kuwa makini sana katika kuchunguza afya zao. Yaani hospitalini iwe kwako ni rafiki kwa ajili ya kuchunguza afya yake mara kwa mara ili kujua maendeleo yakoje. Na hapa hata huyo mwanamama anaposhika ujauzito, basi fika kituo cha afya uchunguze afya yako ili ujue iko vipi, na baada ya hapo daktari atakupa ushauri kwamba au atakupa kalenda kwamba siku fulani pia njoo ili tuangalie pia maendeleo yako yakoje. Ndipo itasababisha watu wengi kuepukana na matatizo haya ya magonjwa haya ya kifafa na vifo vya ajabu ajabu kwa wajawazito wengi.
La mwisho kabisa Dokta, mbali ya kwamba umezungumza hilo, limenikumbusha pia lingine, nimekumbuka lingine pia. Je, ugonjwa huu unaweza ukatokea baada tu ya kupata ujauzito au hata je baada ya kufungua pia ugonjwa huu unaweza ukaendelea kuandamana na wewe?
Ugonjwa ndio anaweza kapata pia baada ya kujifungua unaweza akaupata.
Okay.
Kwa si kwamba anapata tu kabla ya kujifungua. Kwa anaweza kapata pia hata baada ya kujifungua.
Nikushukuru sana Dr. Chris Brown kwa mjadala huu ambao tumeuendesha pamoja.